Lauzinho, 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 ulikuwa na shauku kubwa sana ya kujua kwamba viingilio vya Young African katika mchezo wake wa kafu dhidi ya Mamelodi vitakuwaje. Leo wameweza kutoa, wamesema bwana, kutakuwa kuna VIP A, VIP B, VIP C, lakini mzunguko ujanja kuwahi tu. Kwa hiyo ukiwahi ni wewe tu unaingia uwanjani, unaangalia mpira, unaangalia Yanga wanavyoenda kuwafunga Mamelodi kwa kiingilio hiki ambacho ulikuwa unatamani sana kuzungumzia ili hapa swala, wataweka vipi kiingilio na mwitikio wa watu utakuwaje hiyo siku? Wamefanya bure mechi hizi, na siku zote wakifanyaga bure inakuwaga ni changamoto sana kwa timu zetu hizi za Kitanzania. Tumeona kwenye finali walifanya mechi bure, watu waliingia wengi, matukio yalikuwa mengi sana, ndio maana wakaweza kupoteza katika hii mechi. Lakini viingilio wakifanya kwa pesa wanakuwa wanaondoka na ushindi. Kwa hiyo hii mechi wamejipanga kupoteza dhidi ya Mamelodi, au msemo utabadilika kama midomoni kwa watu ilivyokuwa inaongeleka?
Actually inadhihirisha kwamba Simba Sports Club ni kubwa na siku zote tukisema Simba ni kubwa, leo imedhihirika. Hizo VIP A, VIP B, VIP C, ni VIP ambazo wataingia mashabiki wa Simba kwa sababu always tushazoea kulipa, na Young Africa ni jambo la aibu sana kwa sababu bosi wao pia naona anawadekeza, kwa sababu haiwezi ikawa ushindani leo hii, ushindani kama huu mkubwa, mechi ya robo fainali mashabiki mnaingia bure. Hebu angalieni Simba, sisi Simba jinsi tulivyo hatuchagui. Kwanza mambo ya bure hatuhataki. Simba si ukituambia kiingilio bure si hatuji, si huwa tunataka hela. Yaani kama hivi sisi tumeambiwa shilingi 5,000 alafu tunajaa pale, yani 60,000 pale, 60,000 sisi tunajaa, ili uone kwamba Simba ni kubwa. Ile tuzo ya mashabiki bora ile katika mashindano ya African Football League hawakukosea, wamewapelekea Simba kwa sababu Simba sisi hatujazoea vya bure. Na ukiangalia msemaji wao Ally Kamwe anapata shida sana yule jamaa, namuonea huruma sana. Yaani anapata shida kuwaita mashabiki wa Yanga, mashabiki wenyewe ni waoga. Ukiangalia ile mechi wamecheza na Belouizdad, yaani ile hafu ile ukiangalia kule nini magharibi kule wapi, yaani mabenchi matupu. Kazi yao ni kwenye status, kazi yao ni kutukana watu tu kwenye comment, mtu akileta video anakutukana, wanashona kweli kweli, lakini ukiwaambia uende uwanjani zero, hawana lolote. Sasa nawapa ujumbe, endeleeni kutukana hivyo hivyo, lakini kakateni tiketi muende mkaingie, msipende vya bure. Alafu hivi vya bure hivi vinaleta maafa. Ukiangalia mechi na TP Mazembe, Manji alisema bure, watu walikufa pale, watu walipandiwa na mageti pale, watu walivunja mageti, miundombinu inaharibika na uwanja tunautengeneza. Tinini siku na USM Alger the same hivyo hivyo, mageti wakayavunja, watu wakaacha miamvuli, wengine walienda mapolisi, wengine kama hivyo walipoteza fahamu. Na leo hii wanaambiwa tena bure. Tunaomba jeshi la polisi waimarishe ulinzi kwa sababu watatuharibia miundombinu, alafu na uwanja ambao tunautumia kwa kufanyaje kwa AFCON 2027. Kwa hiyo yani haya mambo ya bure, kwa sababu ili ujue kwamba Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa kwa sababu Simba mashabiki wake ukiambia kiingilio shilingi 5,000, 10,000 au shilingi ngapi, wao wanaingia, wako radhi waingie. Afu ujue ukiangalia kitu cha bure ni kibaya sana kuliko kitu cha nani, kitu cha kutoa hela. Ujue Simba wanatoa hela, ndio maana wakifika mashabiki wanashangilia, wanajua wanaonea uchungu ile hela yao. Lakini mashabiki wa Yanga hii bure wakifika kule yani hawashangilii ile kwa dhati. Timu ikifungwa ndio hivyo wanakashifu. Sasa ili hii mkianza kuwaletea mambo ya bure bure, kwa sababu hii timu inaonekana haina mashabiki, alafu mashabiki wake ni waoga, ndio maana unakuta bosi wao anaweka bure. Wewe ushawahi kumuona Mo Dewji akasema kwamba Simba ingie bure? Lini ulisikia mechi ya Simba kaambiwa ingieni bure? Ingieni bure. Mechi gani?
Hapana, hatujawahi kushuhudia, lakini huko zamani wanasema mambo hayo yametokea sana.
Sasa hiyo zamani, sasa hivi utandawazi umeendelea, alafu sasa hivi hii ni maligi ya mashindano. Wewe tangu Champions League ianze hii huku sikia Simba akasema kwamba waingie bure. Hiyo ni enzi hizo za nyuma hizo. Kipindi hicho hata Azam TV hawaonyeshi mpira. Lakini sasa hivi Azam TV wanaonyesha mpira. Ni jambo la kujivunia ili ile inavyoonekana full house kwamba watu mpaka nje ya nchi wanaona. Lakini sasa hivi umeona mnaambiwa mashabiki muingie uwanjani, mkiwekewa kiingilio muingii, mnataka vitu vya bure. Sisi Simba ndio maana tukaambia always Simba itabaki big brand, big nini club number 1 Africa kwa hapa nini East Africa, na itakuwa number 5 hapa Africa, na ni klabu kubwa.
Ndio maana ukiambiwa Simba wakiambiwa kiingilio chochote hata ingekuwa 10,000 10,000, watu wangejaa tu hapo 60,000 kama kawaida. Lakini Yanga uwekee hata shilingi 2,000 wanaogopa kwenda uwanjani. Alafu kwenye magrupu wa WhatsApp wakimaliza timu ikishinda vyerere wanaongea sana, midomo mingi, lakini ukiambiwa waende uwanjani hawaendi. Hali kama unapata tabu nao washabiki wako watakupa shida. Yaani watakupa shida, hamna mashabiki wa kuja pale. Hiyo bure pia utaona magepu ya nini. Zaidi zaidi watakuja mashabiki wa Simba ndo watajaza uwanja huu. Na sisi hapa tunasema hatuingii bure. Hiyo mechi yenu sisi tutakuja na tutaikata hizo platinum na VIP, tutaingia kule kwenye VIP na platinum. Huku bure mtaingia nyinyi na mtaangalia pale gepo kabisa litaonekana. Eh bana. Wewe uone kwamba kwanza, yani ngoja ni compare. Ukiangalia ile Mamelodi Sundowns ni timu ndogo. Yaani kwanza nakuja kwanza Simba na Yanga, Simba ni timu kubwa kuliko Yanga. Alafu always timu ndogo huwa zinaomba mashabiki waingie kwa hayo mambo ya bure bure. Ukiangalia nikupe mfano. Mechi ya nini Masandawena wale Mamelodi. Mamelodi kule South Africa ni timu kubwa, lakini sio timu kubwa kama Kaizer Chiefs, ma Orlando Pirates. Lakini wale wanaingiza bure kwa sababu hawana mashabiki. Kwa hiyo wanafanya kile kitu cha bure ili mradi watu waingie ili wapate kuwapa vibe. Kwa hiyo sasa na sisi tutakao tuseme Yanga nao hawana mashabiki. Umeona? Kwa hiyo ndo maana yake kwamba hii kitu cha bure kwamba wao mashabiki wanalazimisha watu wa nini wakata madafu waingie, si wa nini waingie ili mradi waonekane watafanyaje? Wajai. Lakini mnaomba hiyo bure sawa, lakini bosi wao usiwaendekeze hawa mashabiki wako mambo ya bure bure, wakati tiketi waeneo uchungu timu yao, ili wakati pia wakatie pato, waingize pato la nini, kodi ile ya nini ya uwanja ule, ili wapate kupata hasira.
Wanasema mapato yanaingizwa kwenye kadi, ndio maana wanafanya bure. Kwa hiyo ni haki yao wananchi kuingia bure katika mechi kama hizi.
Kadi gani?
Kadi hizo ambazo wanachangia za wanachama, lakini pia wanavyojiunga
hiyo wanachama tofauti, kuna mapato ya uwanja pale. Wanachama wanalipa uwanja pale. Pale utakuwa nyinyi mkiingia ndo kuna fungu litaenda kwenye uwanja pale wa Benjamini, fungu ndo litaingia kwao. Sasa wao kama hataki kuchangia kutoa hela, wataka mambo ya bure, mtaisupport nini timu yenu mpaka muambiwe bure ndo mnajaa? Je, mkiambiwa na hela mtaki kuja? Ndio maana Simba siku zote always inaonekana kubwa. Uweke hela, uweke nini, watu wanatimba kama kawaida na wanajaa pale full house.
Wanasema wao ndo wana wadhamini wakubwa kushinda nyinyi, yani wadhamini wanaweka hela nyingi sana kwa Yanga kuliko kwa Simba.
Ndio maana waingia bure. Au wadhamini ndio wanawafanya waingie bure.
Wanaingia bure, yani hela
Basi na hizo nadhani historia unayo. Hizi mechi za bure wanakandwa, mechi na TP Mazembe alikandwa bure. Mechi na Semalji alikandwa, na hii ya Mamelodi pia atapigwa. Haya mambo ya bure.
Mambo haya bure.
Kwa sababu mtu atakuja atoshangilia kwa ile nini, kwa sababu hajatoa hela yake. Alafu mamluki watakuwa wingi. Unajua ukiweka bure mamluki watakuwa wingi. Na watakaojaa pale ni mashabiki wa Simba. Mimi nawaambieni hilo. Nawaambieni hilo. Yanga leo Afrika. Watakaojaa pale ni mashabiki wa Simba. Tushamnywa mtu Al Ahly, watu ndo watakuja pale. Lakini mkiweka na hela mamluki watakuwepo. Ndio maana nawaambieje.